Akizungumza na kituo hiki, mkurugenzi wa kampuni ya Vanilla International Simon Mkondi amesema kijiji cha Idunda ndio eneo pekee lililochaguliwa nchi nzima kwa ajili ya uwekezaji wa zao la vanilla ambalo kwa sasa mwamko wake unaonekana kuwa chini.
Kijiji hiki cha Vanilla kimeanza mwaka huu mwezi wa kwanza, lakini mpaka sasa hivi tunaongea kimeweza kupata wawekezaji zaidi ya 700 ambao hawa wawekezaji wametoka ndani, lakini wengine wametoka nje ya nchi, lakini kwa kupitia TIC. Lakini kikubwa ni kwamba mtu akija kuwekeza hapa Vanilla Village, kwanza tunampatia shamba bure bila kujali idadi ya acres. Hilo shamba tunampatia na kumpatia kumwekea zao la vanilla, ambapo yeye analipia tu gharama ya kujengewa greenhouse, yani shamba kitalu.
Baadhi ya wawekezaji waliofanikiwa kufika eneo hilo wamesifia uwekezaji huo na kuahidi kujiunga nao.
Na sisi kama wadau au tuweze tu invest na sisi na tuwalete investment watu wengine. Watu wengine wana hela lakini hawajui wapi kuingizia. Wengine hawana hela lakini hata kidogo wakifanya anaweza akapata mapato madogo madogo. Kwa hiyo Watanzania in short tuweze ku boost wenyewe, tuje hapa. Kwa hivyo yeye pia anapata yoyote na sisi tunapata kuinvest same.
Wawekezaji hao wamesema Tanzania ina uwezo wa kukuza uwekezaji wa zao hilo kupitia mataifa yanayoongoza sasa sokoni.
80%, yani asilimia 80 ya vanilla inayotoka duniani inatoka Madagascar. Na Madagascar kama wanaweza kufanya hii, Tanzania kwa nini tushindwe? Wakati Tanzania tuna sehemu za joto, tuna sehemu za baridi, tunaweza tukatoa mazao tukawaelimisha watu ili na sisi tuweze kuexport nje, serikali ikapata chochote na binafsi watu wakapata.
Changamoto ya uwekezaji wa mashamba kwa mkoa huu ni matukio ya moto, lakini kampuni ya Vanilla International imejipanga kwa hilo.
Sasa nilivyoangalia mazingira hayo nikasema kwamba hayo mazingira mtu anavuta sigara pia anaweza kuleta madhara hapo. Sasa yale madhara yale ikabidi nimwelekeza Mr. Simon. Mr. Simon kaniambia, bana, itakuwa vizuri ujulishe na vijana wangu. Tumejulishana moja mbili, kwa vile kitu gani ni hatari kwa hapa aweze kujiweka sawa.
Zao la vanilla lina uhitaji mkubwa duniani kutokana na matumizi yake kuwa mengi, ikiwemo viungo vya kuongeza ladha katika chakula na manukato. Nikiarifu kutoka hapa katika kijiji cha Vanilla kilichopo kijiji cha Idunda, halmashauri ya mji wa Njombe, hapa mkoani Njombe. Jina langu ni Ibrahim Godfrey Mlele.